G55 watoa kauli, tunapinga udikteta ndani na nje ya Chadema. Viongozi tunawapelekea maelekezo kwamba mtu yeyote ambaye yupo G55 anzeni kumwandikia barua. Tumeshaona mmoja wetu ameandikiwa. Tunawashauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hii sio njia sahihi. Tulipinga udikteta, tunaendelea kupinga udikteta ndani na nje ya Chadema. Tunawashauri viongozi wetu wanaohubiri uhuru na mawazo na maoni. Mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu aliwahi kuwa mbunge. Makamu mwenyekiti John Heche aliwahi kuwa mbunge. Katibu mkuu John Mnyika amewahi kuwa mbunge. Ndani ya bunge walikuwa na maoni ya moto kwelikweli. Walipotaka kuzuiwa na spika kupewa adhabu au kutolewa nje ya bunge, tulisimama kama taifa kwamba maoni yao yasikilizwe na ndani ya Chadema. Leo tunawataka viongozi wasiogope kusikiliza maoni mbadala. Watu waache wawe huru. Kama Chadema tukianza kuzuia watu wetu kusema hivi, mnataka wananchi wakaseme vipi? Hatutaki kuiga tabia za Chama cha Mapinduzi CCM kwamba mwanachama alioji kwamba uteuzi wa mgombea urais au kufuata katiba na chama wakaagiza wilaya imfukuze wanachama. Hivyo vimelea tumeanza kuviona vinaanza kujitokeza katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye viongozi wamepelekewa maelekezo kwamba mtu yoyote ambaye yupo G55 anzeni kumwandikia barua, na tumeshaona mmoja wetu ameandikiwa. Tunawashauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hii njia sio sahihi. Tulipinga udikteta na tunaendelea kupinga udikteta ndani na nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunawashauri viongozi wetu wanaohubiri uhuru na mawazo na maoni. Hatimaye Daktari Nchimbi atoa kauli hakuna wa kuzuia uchaguzi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi amesema uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utafanyika kama ulivyoelekezwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba hakuna mtu binafsi au chama au mamlaka yoyote hata juu ya serikali inayoweza kuzuia uchaguzi. Emmanuel Nchimbi akiongea katika mkutano maalum wa Jukwaa la Wanahariri Tanzania TEF uliofanyika mjini Songea, Daktari Nchimbi amesema utaratibu wa uchaguzi nchini ni wa kikatiba na umeendelea kuzingatiwa tangu mwaka 1960. Nchi yetu ina taratibu za kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Hakuna raia yote, hata rais au makamu wa rais au waziri mkuu, mwenye mamlaka ya kusema uchaguzi hautafanyika. Ametoa kauli hiyo kufuatia mjadala unaoendelea juu ya ushiriki wa vyama vya siasa, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika uchaguzi huo, wakisema bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, uchaguzi hautakuwepo, wakimaanisha no reform no election. Ni taarifa kutoka huko Songea. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi amesema uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utafanyika kama ulivyoelekezwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba hakuna mtu wa binafsi au chama au mamlaka yoyote hata ya juu ya serikali inayoweza kuzuia uchaguzi usifanyike. Hatimaye Donald Trump atoa kauli. Rais wa Marekani Donald Trump ameitangaza na kuionyesha rasmi kadi ya godi ikiwa na jina la Trump card yenye sura ya Trump ambayo itagharimu US milioni 5 sawa na bilioni 13, ambapo mtu atakayeinunua atapata fursa ya kuwa mkazi wa kudumu nchini Marekani kama ilivyo kwa watu wenye green card. Mpango wa kuanzishwa kwa kadi hiyo ulitangazwa mara ya kwanza na utawala wa Trump mwezi Februari mwaka huu, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesema ndani ya wiki 2 kutoka sasa kadi hizo zitaanza kuuzwa zikiwalenga zaidi raia wa kigeni wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, ambapo rais wa Marekani Donald Trump analenga kuongeza kipato kwa taifa la Marekani kupitia kadi hizo, na tayari Donald Trump amesema kadi ya kwanza atainunua yeye mwenyewe. Miongoni mwa faida za kadi hizo ni kupata haki ya makazi ya kudumu nchini Marekani, kupata uwezekano rahisi zaidi wa kupata uraia wa Marekani. Itasaidia kampuni za Marekani kuwaingiza wafanyakazi wenye uwezo mkubwa wa kazi nchini humo, ukilinganisha na mfumo wa kupata green card ambapo mchakato wake una vipengele vingi na hata wengine kutapeliwa wakati wakipambania uraia wa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump ameitangaza na kuonyesha rasmi kadi ya green card, ambapo Donald Trump ameita Trump card yenye sura ya Trump ambayo itagharimu US milioni 5 sawa na bilioni 13, ambapo mtu atakayenunua atapata fursa ya kuwa mkazi wa kudumu nchini Marekani kama alivyo kwa wakazi wengine wenye green card.
Ni kosa la jinai kupekua simu ya mpenzi wako. Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania kitengo cha dawati la jinsia, ulinzi wa watoto makao makuu ya kipolisi Dar es Salaam, Afande Wilford Wila amewakumbusha Watanzania kuwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa la jinai kupekua simu ya mpenzi wako au simu ya mtu mwingine yeyote bila ridhaa yake. Akizungumza baada ya kutoa semina kwa makundi maalum likiwemo kundi la polisi jamii, makundi mbalimbali mkoani Geita, Afande Wila amesema amelazimika kuwakumbusha hayo kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa sana katika familia, hasa kwa mke na mume kugombania simu kwa nia ya kutaka kupekua, kutazama kilichomo. Afande Wila amesema unakuta mwanamke au mke anagombania simu ya mume au mume anagombania simu ya mke, sio kwa nia njema, ila kwa nia ovu, kwa lengo la kupekua simu ya mwenzie. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana haki ya faragha na usiri. Taarifa zake, mambo yake anayofanya kuwa faragha, anafanya yeye kama yeye faragha. Kwa hiyo ukifanya hivyo bila ridhaa yake, kuchukua simu yake na kuanza kuipakua, hilo ni kosa la jinai. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania kitengo cha dawati la jinsia, ulinzi wa watoto makao makuu ya kipolisi Dar es Salaam, Afande Wilford Wila amewakumbusha Tanzania kuwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa la jinai kupekua simu ya mpenzi wako au simu ya mtu mwingine yoyote bila ridhaa yake. Tundu Lissu atengua uteuzi wa Catherine Ruge. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu ametengua uteuzi wa mjumbe wa sekretarieti maalum wa dawati la jinsia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Catherine Ruge. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia, huku akisisitiza kuwa no reform no election inaendelea kuchanja mbuga kanda ya kusini. Itakumbuka Catherine ni miongoni mwa watiania wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliojiita G55, waliotoa waraka wa kupinga maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 endapo mabadiliko ya mfumo ya uchaguzi hayatafanyika, endapo baada ya waraka huo kusambaa kwa watu kujiuliza kama Catherine ameweka sahihi yake mwenyewe. Baadaye Ruge aliandika na kuthibitisha kuwa ni sahihi yake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu ametengua uteuzi wa mjumbe wa sekretariati maalum wa dawati la jinsia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Catherine Ruge. Daktari Nchimbi atoa kauli. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amewataka watendaji wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhakikisha wanafanya mambo yanayojibu changamoto za wananchi, huku akisisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi CCM sio chama cha viongozi bali ni chama cha wanachama. Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa Mbinga mjini alipokuwa njiani kuelekea wilaya ya Nyasa, ikiwa ni ziara yake ya siku 5 katika mkoa wa Ruvuma. Daktari Nchimbi amesema amani na utulivu ndio kipaumbele cha kwanza. Tunataka chama chetu kiwe chama cha wanachama na sio chama cha viongozi. Chama chetu lazima kiendelee kufuata wananchi wanataka nini, kwa kujua kutoka kwa wanachama wetu. Chama chetu hakiwakilishi mawe, chama chetu hakiwakilishi matofali, bali Chama cha Mapinduzi CCM kinawakilisha wananchi. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amewataka watendaji wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhakikisha wanafanya mambo yanayojibu changamoto za wananchi, huku akisisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi CCM sio chama cha viongozi bali ni chama cha wanachama. G55 watoa kauli. Wagombea ubunge wa mwaka 2020 na watiania kugombea ubunge mwaka 2025 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaojiita G55 wamesema wanaunga mkono kufanyika kwa mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi, yaani reforms, lakini hawaungi mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuia uchaguzi, yaani no election. Akiongea jijini Dar es Salaam kwa niaba ya G55 John Mrema amesema tunawasilisha mchango wetu wa mawazo kwa maandishi kama ifuatavyo. Moja, sisi ni kundi la G55 tunaunga mkono madai ya kufanyika kwa reforms nchini na tupo tayari kuongeza nguvu zaidi katika jitihada za chama Za kudai mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi, yaani reforms, ili kuwa na uchaguzi huru na zinazoaminika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wagombea ubunge wa mwaka 2020 na watiania kugombea ubunge mwaka 2025 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaojiita G55 wamesema wanaunga mkono kufanyika kwa mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi, yaani reforms, lakini hawaungi mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuia uchaguzi, yaani no election. Sirro ateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya STAMICO. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwemo IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Madini Taifa STAMICO, akichukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo ambaye amemaliza muda wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Profesa John Wajanga Aaron Kandolo kuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, akichukua nafasi ya Profesa Makenya Abraham Enolasi Maboko ambaye amemaliza muda wake. Mwingine aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Profesa Emmanuel Njema kuwa mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kwa kipindi cha pili. Pia mhandisi Mwanaisha Rajabu Tumbo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC, akichukua nafasi ya Profesa Asnat Changu ambaye amemaliza muda wake. Pia rais amemteua Rosemary William Silaa kuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini bohari ya dawa MSD kwa kipindi cha pili mfululizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwemo IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Madini Taifa STAMICO, akichukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo ambaye amemaliza muda wake. Na hatimaye G55 watoa kauli kuzuia uchaguzi kutamwagika damu. John Mrema akiongea kwa niaba ya G55 jijini Dar es Salaam ametoa kauli na kusema wapo wanaojenga hoja kushiriki uchaguzi ni kupeleka vijana wakamwage damu, kwamba tuna njaa ya damu. Wakati huo huo wakihamasisha tukazuia uchaguzi. Hivi damu itamwagika wakati gani zaidi? Wakati wa kushiriki uchaguzi au wakati wa mapambano na dola na polisi na majeshi, wakati wa kuzuia uchaguzi? Wapo wanaotaka kuhamasisha kwamba kuzuia uchaguzi hakutomwagika damu. Watu wanakwenda kutangaza kupambana na dola na majeshi kuzuia uchaguzi, kitu ambacho hakijawahi kufanikiwa popote duniani. Watu wanapambana wakiwa ndani ya uchaguzi. Hii tupe tafsiri gani? Wakati gani damu inamwagika zaidi? Sisi tunaotaka tugombee tunakwenda kuepusha vijana wetu kuumizwa wakati wa kuzuia uchaguzi. Ni maneno ya John Mrema akiongea kwa niaba ya G55 jijini Dar es Salaam, akitoa kauli yake. Kumbe wapo wanaojenga hoja kushiriki uchaguzi ni kuwapeleka vijana wakamwage damu, kwamba tuna njaa sana na damu. Wakati huo huo wakihamasisha tukazuia uchaguzi. Hivi damu inamwagika wakati gani zaidi? Wakati wa kushiriki uchaguzi au wakati wa mapambano na dola na polisi na majeshi, wakati wa kuzuia uchaguzi?